Ebana, wadau wanauliza vipi, mbona kama Young Africans na TFF wameanza sasa kubishana live live? Ni nini hiki ambacho kinaendelea? Ebana, hii ni Wolves Sports Media, karibu, na kama ndo mara ya kwanza unanisikia na kuifuatilia channel hii, nikwambie tu ya kuwa hapa tunatoa stori zote za kimichezo, na hivyo basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Ebana, mapema hii leo alfajiri niliweza kukujuza kile ambacho aliweza kuzungumza afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe kufuatia taarifa ambayo iliweza kutoka hapo jana kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF, ambayo iliweza kuelezea kuwa mabingwa wa nchini Tanzania ni moja ya klabu ambayo imefungiwa kufanya usajili, hata kama dirisha kubwa la usajili ambalo limekwisha kufunguliwa, lakini Young Africans wapo katika kifungo cha kuweza kutokufanya usajili mpaka pale ambapo wataweza kukamilisha malipo ya fedha ambazo wanadaiwa na wachezaji ambao waliweza kuwashtaki katika shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Sasa leo kwa faida ya wewe ambaye pengine ndio unaisikia taarifa hii, afisa habari wa kikosi hicho cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe aliweza kufunguka kuhusiana na taarifa hiyo na kusema ya kuwa mabingwa hao tayari wameshaweza kukamilisha malipo ya fedha zote kwa wachezaji ambao walikuwa wakiwadai, nikiwa na maana Lazarus Kambole pamoja na Mamadou Doumbia, na hata FIFA wameweza kuidhinisha payment ambazo Young Africans wameweza kuzifanya kwa wachezaji hao. Sasa mara baada ya taarifa hiyo na kile ambacho aliweza kukizungumza afisa habari wa kikosi cha Young Africans kuzagaa katika mitandao mingi ya kijamii na vyombo vya habari kuweza kuposti taarifa hiyo, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF likaja na taarifa kwa umma nyingine tena ambayo inagongelea msumari kile ambacho waliweza kukizungumza jana, na kama wakileta ukinzani na kile ambacho ameweza kukizungumza afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe. Katika sehemu ya taarifa hiyo kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania inasomeka kama ifuatavyo: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linasisitiza kuwa klabu zikifungiwa na shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA kusajili wachezaji zitafunguliwa na shirikisho hilo pekee na si vinginevyo. Kwa mujibu wa utaratibu wa FIFA, mdai anatakiwa kuthibitisha kupokea malipo ndani ya siku 5 baada ya mdaiwa kufanya malipo husika. Iwapo mdai atathibitisha kupokea malipo yake, ndipo FIFA itaiondolea klabu husika adhabu ya kufungiwa kusajili. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ni taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF likigongelea msumali hasa kile ambacho aliweza kukizungumza afisa habari wa kikosi hicho Bwana Ali Shabani. Pengine labda nikuelekeza vizuri kile ambacho aliweza kuzungumza Ali Shabani Kamwe. Yeye aliweza kufunguka na kusema ya kuwa kwa Mamadou Doumbia ni 100% kuwa malipo yameshaweza kukamilika. Kwa upande wa Lazarus Kambole inaonekana ya kuwa mwamba hayupo kwenye system, na ndiyo maana bado hajaidhinisha malipo ambayo Young Africans wao wameshaweza kuyafanya, na ndilo ambalo pengine linasababisha mpaka hivi sasa mabingwa hao kuendelea kuwa katika kifungo, kwa sababu mchezaji mwenyewe bado hajaidhinisha malipo ya fedha ambayo mabingwa hao wameweza kuyatoa. So kama kutakuwa na lingine ambalo litaendelea, mimi nitaweza kukujuza, na hicho ndicho ambacho kipo nao. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo usisahau kusubscribe.